Mheshimiwa, kuna hili limetushinda Kibiti. Mwigulu, njoo hapa. Mwigulu huyu anaingia kwa mama. Tafuta bilioni 1.6 peleka kwenye hospitali ya wilaya Kibiti pale.
Na Samia. Samia kweli kweli, hey, Samia kweli kweli, tuna imani na Chifu Hangaya, tuna imani na Chifu Hangaya.
Jaribu kuitesti. Muda utakapofika tutakwenda kuzima zote, tunawasha za kijani.
Dola lazima uwe na sifa ya kuweza kushika dola. Leo nitajisaza sifa mbili tu ambazo kinafanya Chama cha Mapinduzi kiwe na sifa ya kuweza kushika dola na kuweza kuongoza nchi hii sasa hivi na miaka ijayo vile vile. Jambo la kwanza, tunahitaji tuwe na viongozi waliokuwa bora, na mimi sina shaka hata kidogo. Tunaye jenerali wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ni kiongozi aliyekuwa bora akiwa anasaidiwa na wasaidizi wake ambao miongoni mwao uko wewe ndugu katibu mkuu wa taifa. Lakini la pili ambalo ni la msingi sana, chama cha siasa lazima kiweze kuwafikia wananchi na kuweza kutatua matatizo yao. Kazi hiyo imefanyika na Chama cha Mapinduzi. Na mimi ndugu mgeni rasmi, sisi ni wanengereko, huwa tunaongea sana, na sisi wanengereko tuna msemo wetu mmoja, tunasema kiapo kipatike tena. Sasa na mimi nataka nijizuie sana nisiyaseme mengi, lakini nataka niseme kwa muhtasari tu, ili sasa niweze kukupa nafasi uweze kuzungumza na hadhira hii ambao wamekuja kukulaki na wamekuja kukusikiliza na kusikiliza maelekezo kutoka kwako. Katika kazi ambazo Chama cha Mapinduzi imekifanya chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ndugu mgeni rasmi, sina budi kusema kwa muhtasari tu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kibiti ulipokuwa umefanyika tangu mwaka 2020. Ndugu mgeni rasmi, nilisoma hapo utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Kwa tafsiri hiyo maana yake ni nini? Kuna shughuli zimefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, shughuli za kimaendeleo kuanzia mwaka 2020 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Katika shughuli hizo za kimaendeleo kuna fedha za miradi ya maendeleo ambazo zililetwa katika jimbo la Kibiti. Fedha hizo zina thamani ya shilingi bilioni 31 milioni 634 laki tano na elfu sitini 924.43. Ndugu mgeni rasmi, nina faraja na furaha kubwa kukwambia hakuna kata hata moja ambayo haijaguswa na shughuli za kimaendeleo kwa kupitia mkono wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia? Katika fedha hizi za awali ambazo nimezitaja zilikuwa zimegawanyika kama ifuatavyo. Katika sekta nzima mambo ya miundombinu tulipofedha takriban shilingi bilioni 10.1. Lakini katika sekta nzima ya mambo ya elimu tulipofedha shilingi bilioni 8.2. Katika sekta nzima bilioni 8.1. Katika sekta nzima ya mambo ya elimu tulipewa bilioni 8.1. Katika sekta nzima ya mambo ya maji tukatoa fedha shilingi bilioni 8.2. Katika eneo la afya tulipewa fedha shilingi bilioni 4.1. Lakini sambamba na hiyo, kwenye eneo la nishati tulipewa fedha takriban shilingi milioni 637. Ndugu mgeni rasmi, fedha hizi ilikuwa kuanzia mwaka 2020 mpaka tulipofika tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Lakini kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023 fedha za miradi ya maendeleo ambazo zililetwa katika jimbo la Kibiti ni shilingi bilioni 8 milioni 152 laki nane na elfu thelathini na nane na tisini na tisa elfu. Ndugu mgeni rasmi, kwa tafsiri hiyo maana yake ni nini? Fedha zote ambazo tumezipata kuanzia mwaka 2020 mpaka leo na kuja kututembelea wananchi wa jimbo la Kibiti.
Ni shilingi bilioni 39 milioni 887 399,323.43. Hizi fedha ni nyingi kweli kweli. Ndugu mgeni rasmi, naomba nikupitishe kiufupi tu katika sekta nzima ya mambo ya maji, kazi ambazo Dr. Samia ameweza kuzifanya. Na tunaposema kwamba kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kuweza kushika dola, ni kwa tafsiri hii ya kazi zilizofanywa katika kuweza kuwafikia wananchi. Kwa sekta nzima ya mambo ya maji, tuna kata ya Mtunda tulipofedha shilingi milioni 790. Leo ninapozungumza mkandarasi yuko saiti. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Lakini sambamba na hilo, pale kwenye kata ya Mtunda kwenye kijiji cha Kikale kuna mradi umekamilika wa maji shilingi milioni 529. Huyu ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Ndugu mgeni rasmi, katika sekta hii nzima ya mambo ya maji, Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Pale kwenye kata ya Mtunda kuna kata jirani, kata ya Kikale, kuna mradi wa maji katika kijiji cha Kiroa Tambo shilingi milioni 512. Mimi nataka niseme tu, Mheshimiwa Rais, sisi watu wa jimbo la Kibiti ametutendea haki kweli kweli. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Ndugu mgeni rasmi, katika hii sekta ya maji bado kazi zinaendelea. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, katika kata ya Mahege kulikuwa kuna shida kubwa sana ya mambo ya maji. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais alitupa fedha shilingi milioni 383, tumezindua mradi pale kwenye kata ya Mahege. Leo ninapozungumza, wananchi wa Mahege wanakunywa maji na wanamshukuru Mheshimiwa Rais. Piga kelele kwa Mama Samia wake. Nani kama Mama Samia? Lakini sambamba na hiyo, katika kata jirani hapa ya Dimani kuna mradi wa maji umekwenda shilingi milioni 351. Leo nataka kusema wananchi wanakunywa maji bila shida yote kwa kazi kubwa aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia? Ndugu mgeni rasmi, sambamba na hilo, katika kata wakati unaingia katika wilaya ya Kibiti kuna kata pale inaitwa kata ya Mjawa.
Hakuna.
Kuna fedha zimepelekwa shilingi milioni 503. Fedha hizo tulizindua mradi wa maji mwaka huu na Mwenge wa Uhuru kitaifa. Wananchi wa Mjawa leo wanakunywa maji. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Nani kama Dr. Samia? Lakini sambamba na hilo, pale katika kata ya Mjawa kwenye kijiji cha Jaribu kuna mradi wa maji shilingi milioni 472, na furaha ya kusema juzi tumepokea fedha nyingine katika kuboresha mradi ule shilingi milioni 100.
Hakuna.
Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Nani kama Mama Samia?
Jamani, vigelegele.
Lakini historia kubwa imeweza kutengenezwa katika jimbo la Kibiti. Mheshimiwa Rais ametupa mradi mkubwa sana wa maji katika kata ya Mtawanya katika fedha shilingi milioni 773. Nani kama Dr. Samia?
Hakuna.
Nani kama Dr. Samia?
Hakuna.
Pale kwa baba yangu mzee Chaurembo kuna mradi mkubwa wa maji umekwenda shilingi bilioni 1.3. Leo ninapozungumza tayari kuna fedha zimeingizwa pale shilingi milioni 200, wakandarasi wako saiti na kazi zinaendelea. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Ndugu mgeni rasmi, kazi ya kiongozi wa siasa, kazi ya mwakilishi ni kuweza kuwasemea wananchi. Lakini wananchi hawa wanakuwa na matumaini makubwa wanapokuwa wanamuona kiongozi yuko mbele yao. Nataka nikwambie, wakati naingia madarakani nikiwa kama mbunge wa jimbo hili, niliwaleta marafiki zangu kutoka Canada, kampuni ya Game International. Wako hapa mpaka hivi leo wanachimba visima, mpaka leo wameshachimba visima takriban 84. Nani kama Dr. Samia?
Hakuna.
Nani kama Dr. Samia?
Hakuna.
Ndugu mgeni rasmi, hii ni sekta ya maji. Naomba nikwambie katika sekta nzima ya mambo ya elimu, Dr. Samia amefanya miujiza mikubwa kweli kweli. Nani kama Mama Samia? Kwa wakati mmoja katika historia ya jimbo la Kibiti haijawahi kutokea, tulipokea fedha shilingi bilioni 1 milioni 420 tukajenga madarasa 71. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Lakini sambamba na hilo, leo umeshuhudia, umetoka kule katika shule ya Dr. Samia Memorial Secondary School, umekwenda kule kukagua mradi wa shule shilingi milioni 528. Lakini na taarifa nzuri ya kuweza kukwambia pale katika mradi ule tayari tumepokea fedha takriban shilingi milioni 394. Fedha zile tunakwenda kujenga mabweni. Leo ninapozungumza tayari shughuli za manunuzi zinaendelea na kazi nzuri inakwenda kufanyika. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Ndugu mgeni rasmi, naomba niende mbele zaidi kukwambia katika sekta hii nzima ya elimu. Umetoka kukagua mradi pale. Ndugu zangu wa jimbo la Kibiti, ili uweze kupata maendeleo lazima vile vile wewe mwenyewe uwe nyuma katika kuweza kuyasukuma maendeleo haya. Sina budi kuwashukuru wananchi wa jimbo la Kibiti, hasa katika kata ya Kibiti, walioweza kujitolea katika kuweza kuchanga michango katika shule ya wananchi pale wakiongozwa na mheshimiwa diwani. Walichanga michango Mimi nataka kusema katika michango ile ilipelekea tumefanikiwa, tumeweza kujenga shule ya wananchi. Leo nataka niwaambie, baada ya shule ile kuwa imetengenezwa, nilikaa kitako nikateta na mheshimiwa diwani, akaniambia kaka, mimi nakwenda kuharibikiwa nisipoweza kufanikiwa kujenga shule hii. Nimshukuru sana waziri ndugu yangu Mohamed Omari Mchengerwa, aliweza kuniita ofisini kwake wakati niko Dodoma, akaniambia kaka, wewe ni wa nyumbani, mimi siwezi kukuangusha. Nilipoweza kumlilia na yeye akafanya moja kwa moja, akanipa fedha takriban shilingi milioni 400. Leo nataka kuzungumza, shule imekamilika na watoto wao wanasoma. Nani kama Mama Samia? Nani kama Dr. Samia? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie, tuendelee kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Hiki ndiyo chama pekee ambacho kinaweza kikatuvusha tukatoka hapa tukaenda katika hatua nyingine. Ndugu mgeni rasmi, mimi nikuombe sana kwa heshima na taadhima, kuongea sisi wanaelezo ndio jadi yetu. Naomba niendelee kidogo kwenye sekta nzima ya mambo ya elimu. Nataka nikwambie ndugu mgeni rasmi, kuna kitu cha muujiza kimeweza kutokea tangu jimbo hili lilipokuwa limeanzishwa. Katika kata ile ya Kura Mbichi kulikuwa hakuna shule ya sekondari, lakini katika kata ya Msala kulikuwa hakuna shule ya sekondari. Leo nataka niwaambie, nimshukuru sana diwani wa kata ya Mbichi, yeye pamoja na wananchi viongozi wa chama wa kata ile walijitolea wakachanga michango, na mimi kama mbunge niliweza kuwafikia wananchi wale, niliweza kuwapa mifuko 300 ya simenti, niliweza kuwapa nondo na niliweza kuwapa fedha za mafundi, sio hela ya mfuko wa jimbo. Hizi ni fedha ambazo ipo nachokipata kidogo na mimi nashare na wananchi wangu. Nataka nikwambie shule ile leo imekamilika, iko juu, na Mheshimiwa Rais katika kuliona hilo ametupa fedha nyingine shilingi milioni 37. Nani kama Mama Samia? Nani kama Dr. Samia? Lakini sambamba na hilo, nataka niendelee katika sekta nzima hii ya mambo ya elimu. Na nyinyi wananchi wa jimbo la Kibiti, naomba mnielewe. Kwenye kata ya Msala wote mnajua watoto wetu walikuwa wanapata shida kwenye kuweza kwenda sekondari, walikuwa wakipasi hawaendi sekondari. Leo niliweza kuwasiliana na diwani wa kata ya Msala ndugu yangu Mlanzi, tuliyafanya mambo makubwa sana katika shule ile. Tayari niliweza kuwapa mifuko 300 ya simenti, nikawapa nondo, nikawapa kokoto, nikawapa fedha za fundi. Leo tumefikisha juu tayari. Dr. Samia katupa fedha shilingi milioni 37. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Lakini sambamba na hilo, historia imeenda kutengenezwa kwa mara ya kwanza katika jimbo la Kibiti. Pale kwenye kata ya Mwambao, wote mnajua kulikuwa hakuna shule ya sekondari. Baba yangu Mzee Chaurembo alinifuata akaniambia, mwanangu, mimi nishazeeka sasa, lakini naondoka katika siasa, sijajenga shule ya sekondari. Wananchi wale walichanga na yeye kujitokeza, walichanga walichoweza kukifanya. Niliwapa bati 150, nikawapa nondo, nikawapa kokoto, lakini nataka niwaambie sambamba na hilo nikawapa mifuko ya simenti 300. Tumetengeneza madarasa pale, Dr. Samia kaweka madarasa matano. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Lakini sambamba na hili, katika sekta nzima ya mambo ya elimu, sisi wananchi wa jimbo la Kibiti, Dr. Samia yeye ndio anatudai sisi tumpigie.